Anaongeleshana na wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaambia karibuni hivi majira na ujira wa Mungu karibu unakuja. Bwana Yesu asifiwe. Hii kitabu inaongelea katika siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu alinena na hao, wakamuuliza haya mambo yatatokelezea lini? Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ya mwisho itatokelezea lini ama ishara zake zitakuwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawaambia msidanganyike, maana wengi watakuja katika ishara zangu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine watakuja katika jina langu. Bwana Yesu asifiwe. Msidanganyike na hao. Bwana Yesu asifiwe. Na msidanganyike na njia zao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wako hadi leo hii. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wenye wanakuja katika jina la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine wanakuja katika jina la unabii. Bwana Yesu asifiwe. Wamejifanya hao ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema msidanganyike na maneno yao. Bwana Yesu asifiwe. Na msifate njia zao. Bwana Yesu asifiwe. Akasema angalieni msije mkadanganyika, sababu wengi watakuwa kwa jina langu wakisema mimi ndiye, tena majira yamekaribia, basi msiwafate hao. Bwana Yesu asifiwe. Siku zimekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Na msiwafate hao katika udanganyifu wao. Bwana Yesu asifiwe. Msiendane na maneno yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu siku zimewadia. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati umekuja. Bwana Yesu asifiwe. Watakuja kwa mifano ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wengi watasema mimi ndiye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawatakuwa ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wengi watakuja tu kwa kuwalaghai. Bwana Yesu asifiwe. Na kuwakula sadaka zenu. Bwana Yesu asifiwe. Manabii wengi watatokelezea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mifano yao. Bwana Yesu asifiwe. Hata sasa mnasikia kuna Yesu wa mahali. Bwana Yesu asifiwe. Huyo sio Yesu, msidanganyike. Bwana Yesu asifiwe sana. Nanyi mtakaposikia habari za vita na vitina, msitishwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mkisikia habari za vitina na vita, msitishwe. Bwana Yesu asifiwe. Na msipate kuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Na msiingiwe na hofu ndani mwenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu majira yanakuja. Bwana Yesu asifiwe. Maana hayo hayana budi kutukia kwanza, lakini kula ule mwisho hauji upesi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ati haya hayana budi kukujia. Bwana Yesu asifiwe. Na hayana budi kukuja. Bwana Yesu asifiwe. Na yani itakuja, nanyi msitishwe, na itakuja katika upesi. Bwana Yesu asifiwe. Mnakaa katika umakini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata wengi mmeona manabii wamekuja wametudanganya mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wamekuja wametudanganya, wametulaghai, wameenda. Bwana Yesu asifiwe. Na wakikuja ndani mwetu tuwachunguze sana raundi hii. Bwana Yesu asifiwe. Wengi watakuja wakisema mimi nimetumwa, lakini hawatakuwa wametuma. Pengine wamefuatilia habari za mahali hapa. Kuna mwenye ameenda kuchochea mahali hapa, na kuna wengine wanatoa siri za hapa. Kwa wale watu wanakuja wakidanganya, hao ndio. Bwana Yesu asifiwe. Tusipate njia zao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hao watu wanakuja mbio sana. Bwana Yesu asifiwe. Wanakuja bila kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Kisha waliwaambia taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Ati taifa litaondoka kupigana na taifa, ufalme kupigana na ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wafalme wa giza na wafalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Majira yamekuja kugongana au wafalme wawili. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mataifa yameinuka. Bwana Yesu asifiwe. Mataifa mbili ya giza na yenye si ya giza. Bwana Yesu asifiwe. Watapigana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufalme utapigana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu hizi ni siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Na ni siku zimeisha. Bwana Yesu asifiwe. Saa hizi kaa ukijua kuna adui wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu haujui adui yako umbali gani na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na hujui jirani yako ndiye adui wako. Haujui rafiki yako ndiye adui yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko katika umakini. Bwana Yesu asifiwe. Kutakuwa na matetemeko makubwa ya nchi na njaa na tauni mahali na mambo ya kutisha na ishara kuu kutoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ni siku za mwisho zitakuwa zinawadia, kuna mambo yatakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna njaa itashuka. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni dalili za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ni wakati ambao siku za mwisho zinafika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Itakula, tetemeko litakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hadi mji utatetemeka na mambo yatafanyika yasiyokuwa ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kuna wenye watauana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wenye watakuwa katika mambo yasiyostahili. Bwana Yesu asifiwe. Njaa itaua watu. Bwana Yesu asifiwe. Vijana watu watatekwa nyara. Bwana Yesu asifiwe. Na wataenda kuuawa. Bwana Yesu asifiwe. Na watapelekwa mbele ya mahakama, watauawa kule. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona sasa ni hizi tuko katika hizo siku. Bwana Yesu asifiwe. Saa hizi haujui mnyang'anyi atatokelezea wapi. Bwana Yesu asifiwe. Watakuja kunyang'anya mambo yako mikononi mwako. Bwana Yesu asifiwe. Watakuja watoe mtoto wako karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akikuja ajifanye yeye ni mfalme katika ulimwengu, usikubali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hautajua hiyo ni siku ambayo mtoto utakosa kumuona tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wanasema hii nchi imeharibika. Bwana Yesu asifiwe. Na ni dalili za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Umeona maafa imekuja. Bwana Yesu asifiwe. Mauaji yamekuja. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wetu wako hatarini. Bwana Yesu asifiwe. Haujui itakupata wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haujui mtoto yako itakupata wapi. Bwana Yesu asifiwe. Pengine atakuwa anatoka nenda dukani anauawa kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hizi ni dalili za siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakienda kufungwa magerezani kule ndio watauawa. Bwana Yesu asifiwe. Wakienda hospitalini huko ndio maisha yao yatakoma. Bwana Yesu asifiwe. Wengine watakoma katika makanisa. Bwana Yesu asifiwe. Watatolewa katika makanisa na watauawa mbele ya makanisa. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe sana. Hizo ni dalili ya siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Njaa itakuja itakuuma tu hadi ukufe. Bwana Yesu asifiwe. Pengine chakula kitakuwepo lakini hautashiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo ni hizo nyakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kabla ya hayo yote hayatajatokea, watakamatwa na kuwaudhi, watawapeleka mbele ya masinagogi na kuwaua magerezani, mkipelekwa mbele ya wafalme na maliwali kwa ajili ya jina langu. Na haya yatakuwa ushuhuda kwenu. Basi kusudieni mioyoni mwenu kutafikiri fikiri mtakavyojibu. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hayo yote ijatendeka, Bwana Yesu asifiwe. Wanasema mfikirie kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakikuja wakikupata wasema mtoto wako amefanya jambo hili. Bwana Yesu asifiwe. Usisite kwanza ama usikurupuke. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza fikiria mambo ambayo utaongea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ulimwengu umechafuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakikuja wakasema mtoto amefanya, unasema kweli mtoto wangu hakwangi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio utachukua makosa mtoto wako ataenda kuuawa. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia watauawa mbele ya wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Watauawa mbele ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na watauawa mbele ya wachungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawatakuwa hapo na watatenda jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi ni siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hujatenda jambo, fikiria kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Tena mfikirie kwa umakini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushinda nayo wala kupigana nanyi. Mtasalitiwa na wazazi wenu na ndugu zenu na jamaa zenu na marafiki zenu, nao watawafisha habari yenu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe sana. Mungu atawapea kinywa ya kujibu. Bwana Yesu asifiwe. Na watawapea maneno ya kujibu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka mtasalitiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mzazi atasaliti mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto atasaliti mzazi wake. Bwana Yesu asifiwe. Dada atasaliti ndugu, ndugu atasaliti dada. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni nyakati za mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Mbinguni zitatingisika. Bwana Yesu asifiwe. Watu wataingia hofu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia sasa kama hii Kenya imeingia hofu. Bwana Yesu asifiwe. Imeingia, watu wataingiwa na hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutazama mambo ya ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Wataingia na katabu. Bwana Yesu asifiwe. Wataishi katika uoga. Bwana Yesu asifiwe. Saa hizi hata ukitembea Kenya unatembea katika uoga. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatembea katika kujificha. Haujui.